Na tukirudi humu nchini ni kwamba muungano wa wafanyibiashara mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi umejitokeza kulalamikia utovu wa usalama ambao umeshuhudiwa mjini humo kwa muda sasa. Wafanyibiashara wanasema wanalazimika kufunga biashara zao mapema wakihofia kuvamiwa.
Tumesikia ripoti watu wameibiwa hata simu kwa barabara, duka zimevunjwa, kuna watu ambao wamenyang'anywa bidhaa zao, na hii haiwezi kutusaidia kuendeleza town yetu, uchumi ya town yetu na pia uchumi wa Nandi County katika mambo ya biashara. Na kwa hayo tuna mapendekezo ambayo tunasema, kwanza, serikali lazima waongeze mambo ya patrols ya security hapa town, la wa improve pia mambo ya lighting. Hii mambo ya patrol nasikia kwamba hakuna gari ya Kapsabet Police Station, police station kubwa sana Nandi County headquarters haina gari ya kufanya patrols. So tunauliza stakeholders ambao wanahusika katika department wahakikisha kwamba kuna mobility ya polisi, waweze kusonga kama kutoka area moja mpaka ingine, waongeze patrols.
Kama wanabiashara, biashara yetu iko kwa mahali ambapo si mzuri sana katika mambo ya security. We want to tell the people who are responsible for security in our town, let them take care of our properties and our businesses, because kama mwanabiashara umewekeza biashara yako alafu kidogo biashara inafunjwa, kuna wezi mahali, inatuweka kwa hali ya waziwazi kama wanabiashara.
Naam, tunapata mapumziko mafupi lakini usiende mbali kwani tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.